Mamake na babake ndio walionisemea ubatizo mimi. Kwa wanavyosema kwamba yani huyu alizaliwa huko hakuja. Nimekulia hapa, babangu mimi alikuwa ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo mimi nilizaliwa kweli Dodoma, lakini nilikuja hapa nikalelewa. Kijiji kinanifahamu. Nafikiri hao wote wananifahamu. Babangu huyu hapa, baba na kijiji kizima kinanijua. Mimi nimezaliwa poli hapa, bibi yangu alikuwa anakaa hapa. Kwa hata anavyonikana mimi kwa kweli nashangaa, lakini Mungu akusamehe.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hukumu hizi, mmiliki halali wa eneo hili anajulikana ni Rehema, ndiye mwenye eneo hili hapa.
Huyu dada ni ndugu yetu. Shamba tumekula vya kutosha, ni zamu yake. Mungu ambariki.
Amina.
Kwisha. Tuachane na mgogoro.
Amina.
Kwisha.
Mungu
Kwisha.
Basi ndugu zangu, ni washukuru sana wananchi mliokuja na tunamshukuru sana Mungu kwa kuumaliza mgogoro huu.
Tunaomba
Hukumu imesomwa na wote mmesikia, umeelewa?
ni ya kwangu.
Hizi ni hukumu za mahakama za miaka hiyo.
Mheshimiwa,
Amina, ubarikiwe baba.
Masomi.
kuna mazao yetu shambani.
Sasa kuhusiana na mazao, ninaamuru mazao yasing'olewe, mazao yakomae, wavune mazao yao, wakabidhi shamba kwa nani?
Kwangu.
Kwa mtendaji wa kijiji upo, na kuomba mtendaji simamia, yapige picha haya mazao yaliyoko hapa. Akikata ndizi, umeelewa eh? Mgomba uondoke. Akikata ndizi mgomba ufanye nini?
Uondoke.
Mimi katika uongozi wangu huwa siharibu chakula cha mtu. Sitaki laana. Umeelewa mamangu eh? Mtaondoa mazao yenu yatakapofanya nini? Komaa. Umeelewa eh? Ehe, hichi kilichoko hapa sasa hivi, umeelewa eh? Na kule chini kote, yani kwenye maeneo yote yenye utata ambayo mahakama imeshaamua mazao yasiharibiwe. Watu wachukue mazao ya wafanye nini? Waache shamba. Umeelewa eh? Na kuna hii migomba midogo midogo hii. Mmeiona eh? Hatuwezi kusubiri mpaka izae ndizi. Hii migomba midogo midogo hii unaweza ukaingoa ukaibeba, au unaweza ukamwambia na migomba nikuuzie, umeelewa eh? Akakulipa hela ukamwachia nini? Migomba. Ni kupiga tu hesabu, umeelewa eh? Wazee hawa wanajua mgomba ni kiasi gani. Dada, mpe mkono.
Sameani alafu mshirikiane
Nikupe wewe kwanza, nikupe wewe.
Mpe mkono.
Nikupe wewe.
Asante.
Asante, umemaliza mgogoro.
Asante. Haya, mpe ndugu yako.
Haya, ubarikiwe sana mtumishi.
Simama jamani, biashara imefanya nini?
Endeleeni kushirikiana kama zamani.
Lakini pia namuomba mwenyekiti wa kijiji tumpe mkono na mtendaji.
Ndio. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji?
Kama tumekosa watusamee.
Mwenyekiti wa kijiji?
Sawa kabisa.
Mwenyekiti? Haya, njoo nikupe mkono. Haya, mpeni mkono mwenyekiti. Haya, mtendaji njoo nikupe mkono.
Piga picha, piga picha.
Haya.
Mtendaji, kama tumewakwaza